Praise the Lord, guys. I'm here with my coordinator ambao watu wengi wanamjua sana. Amekuwa na sifa hata kuniliko. He's my coordinator, has been coordinating almost everything in Kitole Foundation. My brother, unaendeleaje?
Yes baba, naendelea vizuri kabisa, labda wewe.
Mimi naendelea vizuri sana.
Aha.
Mungu amenisaidia.
Amen.
Nimeona umeingia mambo ya vlogging.
Niko ndani kabisa, tunakuja tukiwa wakali kabisa.
Kabisa. Na channel yako pale YouTube inaitwa?
Channel yangu pale YouTube inaitwa Augar Mutuku. Fika pale, finya subscribe and be a blessing to us.
Sure.
Yes.
Augustine Mutuku, umekuwa ukisupport watu sana, mtu akiwa na event anakuweka kama chairman wake, wengine secretary. What's the secret behind being loved by people na watu wanaona unaweza?
Kitu ya kwanza inaitwa neema.
Sure.
Pili ni upendo.
Upendo.
If you only believe that kila mtu unayekutana na yeye ni kama brother yako na sister yako, mtaishi vizuri sana. To me, everyone comes like we ni sister yangu, we ni brother yangu. And that's where the bond is growing day and day in day. Hivyo ndo unapata watu tumeingiana sana na tunainuana, tunasapotiana. Hakuna mtu anajiweza peke yake. Na kitu ya kwanza ni neema. Na neema ndo imekubeba imekufikisha pale baba.
Sure. Amen.
Yes.
Iko na swali lingine la kutatanisha kidogo. Umetoa wapi huo upendo mwingi hivyo ili hali wewe ni mtoto mmoja katika familia?
Sasa vile sasa hakuna kijana mwingine anaweza ita brother yangu. Sister yangu niko na yeye, yes. Lakini sasa unapata kwa sababu nilijipata niko peke yangu, sasa ilibidi nifungue roho kabisa. Na kila mtu awe brother yangu na sister yangu. Yes.
Wow.
Yes.
Na najua ni kama roho ya uongozi. What's your plan in future?
Mambo iko mbele mingi, lakini 2027 tutaongea vizuri.
I know.
Yes.
Najua. Nasikia roho akiongea.
2027. 2022 nimeachia mheshimiwa.
Amen.
27. 2027 tutaongea vema.
Wow. Guys, huyu jamaa ni mgenius sana by the way. He has been operating more than 100 WhatsApp groups. Na huwaga hachoki. So what we can do to make him proud is just supporting him. Subscribe to his YouTube channel. Support ile kazi ambayo anafanya na hiyo ndio kitu ya maana sana.
Kabisa.
Unaweza ambia aje Wagoroki ama watu wa Team Kitole wale ambao maybe wamepotea sana, hatujaona of late?
Kitole family tunawapenda. Ukuwe wetu, ukuwe si wetu, tunakupenda. Vile ulivyo tu, tunakupenda hivyo ulivyo. Kilicho ndani tutakijua siku moja.
Amen.
Yes.
Alafu maybe niliona kuna wakati niliposti ukiwa unasaidia, umekuwa ukisaidia watoto wa yatima sana. Uko na foundation na kuna watu wamekuwa wakisupport. Unaweza ambia aje wale ambao maybe hawajafikiwa na hii habari njema ya kwamba wewe umekuwa ukisupport children's homes na ukisupport wale watu hawajiwezi? How can they connect you? How can they reach you out?
Asante. Tulianza foundation inaitwa Augar Mutuku Entertainment Foundation ambayo tuna support the less fortunate in the society as a way of giving back to the society. Unapojaliwa kitu na we jali mtu. So tulikaa chini na tukaanza, mimi na bibi yangu na familia yangu, na tumenguza watu wengi. Tumeenda children's home kama tatu saa hii na bado tunaendelea. Ukitaka kusupport, feel free. Ikuwe ni 100, ikuwe ni 200, itasaidia sana. Kuna mtoto anayelala njaa mahali na 100 yako itampa chakula cha hiyo siku.
Inaweza msaidia.
Na Biblia vile husema tupe chakula chetu cha leo.
Sure.
Hiyo tu itasaidia sana.
Na watakufikia aje maybe?
Ukitaka kukua one of us kusupport pale, unaweza nipigia kwa namba ambayo ni 0710 388 288. 0710 388 288. Namba rahisi sana.
Augustine has been supporting children's homes. Tulianza na Kitole Foundation, naye pia amefungua yake na yake pia inafanya vizuri. Guys, make sure that you support this young man. Make him proud. Maana ako na hiyo motisha ama moyo wa kusaidia watu wengine. Make him reach those people.
Sure.
And the way to make him reach those people comfortably, it's by through giving.
Sure.
When you give, atasikia vizuri, atakuwa na courage ya kuapproach hao watu na pia kuwasaidia.
Sure. Ukweli.
Augustine, maybe tukimalizia, mbona ulichoose kuwork na Kitole Foundation ukiwa close sana, ulichoose kuwork na mimi sana, na hujaifika mahali ukasema ah, huyu jamani wa kiburi manze, mimi nimechoka, vitu kama hizo?
Tulikutana na Steve Kasolo mwaka wa 2016. Na kutoka hiyo time pale Donholm.
Pale Donholm.
Nakumbuka ilikuwa pale Total.
Total.
Kuna restaurant iko hapo. That was our very first meeting point. Na nikaona ni mtu tunaweza saidiana because one, yeye hana utapeli, hana corruption. Na anapoenda kufanya kitu anafanya kwa kujitolea. Hata leo mtumie 100,000 umwambie apeleke kwa watoto yatima, atapeleka zote na ataongezea 10 zake juu. So utapata hata yeye mwenyewe amesaidia.
Hiyo ndo ilininguza moyo na nikaamua wacha nifanye kazi na yeye because niliona amejitolea. Kuna watu hufanya hii mambo kujipendeza wao wenyewe ama wajifaidi wao wenyewe, but yake amefanya kuunguza mioyo ya watu. Na hiyo ndo niliamua kufanya kazi na yeye. Tumefanya kazi miaka 5, tunaenda miaka 6 sasa, na hatujaikosana siku hata moja, kwa sababu tumekuwa very close, tumekuwa open to one another, na hakuna mtu anafanya kitu kujinufaisha.
Hatujawahi.
We are doing it to touch the lives of people.
Lives of people.
Yes.
Guys, unasikia mimi ni mtu ambaye ukisikia Augar akisema ni mzuri nasikia kiburi nataka kupanda, lakini nataka ishuke. Naomba Mungu asaidie sheria.
Neema imevunja sheria.
So guys, we appreciate all of you. We appreciate for the support that you've been giving us. Hata kumsupport ni kama kunisupport. When you support Kasolo, you are supporting Augar. When you are supporting Augar, you are supporting Kasolo. Guys, make sure that you support us. And the most ile kitu ningetaka sana kumuhusu ni kusupport channel yake na hiyo foundation ameanza, at least tumkuze na itakuwa vizuri sana. Augar, tukimaliza, what do you have to say? What do you have? You must be having something to the world.
Niko na vitu mbili. Tuko na our next project, tutafanya March, tutafanya at our home area in Katangi, Katangi Ward, Katangi School for the Special. Karibuni sana, tusaidie wale watoto. Tukiwapelekea kitu itakuwa ya maana sana. Na tunapopeana utabarikiwa. Ya pili ni kwa Mheshimiwa Stephen Kasolo. Kama amenguza mioyo ya watu kupitia kwa Kitwale Family, itakuwaje ngumu kwake kunguza wadi yote ya Mulango na Kitui County? Ni mtu tumetrust, ametrustiwa Kenya, Uganda, Tanzania. Kiti ya Mulango ni kitu dogo kwake. Naomba tafadhali tumpe afanyie watu wa Mulango kazi. Niko very sure akifanyia watu wa Mulango atafanyia watu wa Kitui County yote, na ipo siku neema huvunja sheria liimba, na ipo siku atafanyia Kenya kazi na itakuwa mufti sana kabisa.
I love that. So guys, just have trust in me. I am very sure through the help of watu wa Mulango and Kitui, entire Kitui County, when you support me, when you mentor me, I am very sure you can make me a great leader.
Sure.
So guys, continue supporting us. We appreciate all of you. Augustine, I appreciate you also. Na mimi nataka kukuambia kama yule mwizi aliambiwa na Yesu, wherever I will be, wherever, ni wherever ama ni whenever, wherever I will be, I will remember you and your family.
Thank you so much. Wherever I will be. Yes. Thank you so much.
Nikikata keki nitakumbuka kuna jamaa tulikuwa naye mahali na nikukatie ka portion.
Tutakuwa hapo. Asante.
So guys, we appreciate you a lot. Mungu awabariki sana, mjibambe na Krismasi na mwaka mpya, na neema ivunje sheria kwa kila mmoja.
Ivunje kwa kila mtu.
Asanteni, we love you so much.
Thank you, thank you.
Bye bye.